Fahamu. Kwa muda mrefu sana waigizaji wetu wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi lakini hawaendi international, kwa maana ni watu ambao wamekuwa wakifika tu hapa hapa na wakicheza kwenye hii anga zetu za hapa Tanzania, tofauti na kwenye industry ya music ambao tumeona wakipenya kupitia platform tofauti tofauti. Lakini habari njema ni kwamba kuna filamu ambayo ni kubwa sana, naweza nikasema, lakini hii filamu ni filamu ya nje ambayo imeshirikisha waigizaji wetu hapa Tanzania, na mimi nikiwa kama naweza nikasema mhusika mkuu katika hilo, ni kwamba hii filamu imekuja kuleta mapinduzi katika hali kubwa sana katika ufanyaji wake, kwa maana ya kwamba ipo kwenye mazungumzo na Netflix na anytime huenda ikaonyeshwa katika Netflix. Lakini katika kuonyeshwa huko kuna waigizaji ambao ni wa nje. Hii ni filamu ambayo imedirectiwa na mtu kutoka Australia ambaye anafahamika kwa jina la Maddie Woods, lakini kuna Prima Smith na kuna director kutoka hapa Tanzania ambaye ni Neema Ndepanya, yeye yuko hapa, mtaweza kumuona. Lakini katika hii filamu wameigiza watu kutoka Australia, wameigiza watu kutoka Nigeria na Tanzania. Kuna waigizaji wetu ambao wamefanikiwa kuigiza kwenye hii filamu. Na mbali na hivyo, kuna kitu kikubwa ambacho kiko kwenye hii filamu ambacho mtakiona, lakini bajeti yake sio bajeti ya filamu zetu ambazo tumezoea za kawaida, na imekuja katika mapinduzi ya tofauti, naweza nikasema hivyo.
Cops enemy smarter than the entire police department?
How are we going on the case of Cop's Enemy?
Mwanaume malaya we.
I have some upsetting news.
Mom is very sick. Anaumwa.
Anaumwa?
I have to do everything to help her.
Hii ni filamu ambayo imeshutiwa ndani ya miaka miwili from 2016 to 2018 na release ndio inakuja 2019. Lakini mbali na hapo, producer ambaye amefanya hii filamu anafahamika kwa jina la John Kay, ambaye yeye vile vile amecheza. Huyu ni producer ambaye yuko Australia, Sydney, lakini ni mtu ambaye ana uraia wa Burundi na Tanzania na yuko Australia kwa karibu miaka mingi sasa hivi, ila alikaa Tanzania kwa miaka kama 11, 12 kabla hajatoka kwao Burundi. Kwa hiyo katika hii filamu wahusika wakuu kuna Van Vicker, kuna Wema Sepetu, kuna Auntie Ezekiel, kuna mtu anaitwa Stanley Msungu, lakini kuna waigizaji kutoka India, kuna waigizaji kutoka Australia, lakini vile vile kwa hapa Tanzania Neema Ndepanya ndio ameweza kushughulika nayo kwa sababu imeshutiwa kwenye nchi mbili, nchi tatu tofauti. Na producer wa hii filamu ambaye ameandika story yake ni John Kay ambaye nimeshakwambia naye ni mmoja kati ya waigizaji, lakini hii ni filamu ambayo naweza nikasema imekuwa rated kwa mature audience, lakini budget ya hii filamu ni 200 million.
Kwenye lugha ya Kiswahili tulizingatia, tunajua anti anajua Kiingereza, Wema anajua sana, lakini ilivyofika swala la wao kuingia kwenye hii film kuigiza, tuliomba watumie lugha ya Kiswahili tu, kwa sababu tunataka tutangaze pia lugha yetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, imetumika ipasavyo lugha ya Kiswahili.